Serikali imewaonya na kueleza nia yake ya kuwachukulia hatua watumishi wote wa serikali wanaochelewa ama kufanya vitendo vya uzembe kwa makusudi, wakisingizia kuathiriwa na makato asilimia 15 yanayokatwa kwenye mishahara yao kwa madai kwa wale ambao ni wanufaika wa bodi ya mikopo hapa nchini. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako na kusisitiza kwamba serikali haina mpango wa kupunguza ama kusitisha ukatwaji wa asilimia hiyo ya makato kama ambavyo imekuwa ikishinikizwa na baadhi ya wabunge ambao wamekuwa wakiona fedha hizo ni nyingi. Profesa Ndalichako amesema hayo bungeni mjini Dodoma wakati wa kipindi cha maswali na majibu.
Kifungu cha 7 kijifungu cha 1H kiliipa serikali mamlaka ya kupanga kiwango cha makato na kubadilisha kiwango pale itakapoona inafaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapenda kukuhakikishia kuwa serikali inafahamu umuhimu wa kuwashirikisha wadau katika marekebisho ya sheria yoyote. Hivyo basi, katika mchakato wa marekebisho ya sheria ya Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu sura ya 178 ya mwaka 2016, wadau mbalimbali walishirikishwa, na wadau hao ni pamoja na wawakilishi wa vyama vya wafanyakazi TUGHE na TUCTA, chama cha mawakili nchini TLS, pamoja na wanafunzi kutoka taasisi za elimu ya juu kama vile Chuo Kikuu cha Dodoma, Chuo cha Elimu ya Biashara Dodoma, pamoja na Chuo cha Mipango.